Karibuni ndugu jamaa na marafiki, tuweze kujifunza jambo kidogo kuhusiana na afya ya mama mjamzito au ya mjamzito kwa ujumla. Maana inawezekana akawa ni binti, inaweza akawa ni mama, lakini tunajua umri wa kupata ujauzito ni miaka 19, 20 na kuendelea. Sasa leo niko hapa kuwakumbusha au zitambue dalili za hatari kwa mama mjamzito, na nikakuomba chukua tahadhari. Endapo mama inamkuta dalili ya aina yoyote katika hizi nitakazokwenda kuelezea hapa, usikae naye nyumbani huyo mama, mpeleke kituo cha huduma kwa ajili ya kwenda kupata huduma na uchunguzi sahihi wa afya yake. Tunajua swala la mimba ni swala la heri, ni swala la maandalizi kati ya baba na mama kwa lengo la kumpokea mtoto aliye tumboni. Lakini ujauzito unakuwa na changamoto nyingi kwa sababu kuna mabadiliko mengi ya homoni baada ya mama kushika ujauzito. Sasa leo tutaenda kuziona dalili za hatari kwa mama mjamzito. Tunategemea mama akawa na maisha ya kawaida tu ya kirafiki tu, akafanya shughuli zake za kila siku, lakini mama yakamkuta haya, emjaribu kuchukua tahadhari. Moja, maumivu makali ya tumbo. Endapo mjamzito analalamika kwamba anapata maumivu makali ya tumbo hususan chini ya kitovu, hiyo sio dalili nzuri kwa mama, na endapo dalili hiyo inakuwa imemkuta kokote, jaribu kukimkimbiza kwenye kituo cha karibu na yeye kwa ajili ya kupata huduma na uchunguzi wa afya yake. Kuumwa na kichwa au homa kali. Endapo mjamzito analalamika kwamba kichwa kinamuuma na anapata homa kali, kwa sababu homa kali inawezekana akawa ni infections au maambukizi ya bakteria na kadhalika. Ya maumivu ya kichwa inawezekana mama akawa na shinikizo la juu la damu, akawa na dalili hizo. Kwa hiyo endapo mama inamkuta na hali hiyo, jaribu kumpeleka kituo cha karibu na yeye ili aweze kupata uchunguzi wa afya yake. Tunategemea mtoto anacheza tumboni, lakini endapo utashindwa kusikia mapigo ya moyo ya mtoto au kushindwa kusikia mtoto akicheza au kuzungukazunguka tumboni, hiyo sio dalili nzuri. Kwa hiyo ukiona mtoto achezi tumboni zaidi ya lisaa, masaa mawili, kimbia kituo cha afya ili uweze kupata huduma na uchunguzi zaidi kujua nini ambacho kimepelekea mtoto kushindwa kucheza tumboni. Kizunguzungu kikali. Endapo mama anakuwa amepata kizunguzungu kikali, kizunguzungu kinaashiria nini? Inawezekana damu ukawa nayo nyingi au damu ikawa iko kidogo. Kwa hiyo unapoona hali ya kizunguzungu, jaribu kufika kituo cha huduma ili uweze kupimwa damu na vipimo vingine kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa afya yako. Tunategemea mjamzito anapokuwa mjamzito hawezi kuona damu, kwa maana hedhi ya kawaida. Sasa inapotokea umeona damu au matone matone ya damu ukeni, hiyo sio dalili nzuri kwa wewe mjamzito. Ni vizuri ukafika kituo cha huduma ili uweze kupatiwa uchunguzi zaidi na kubaini nini ambacho kimepelekea wewe umeweza kuona damu. Mapigo ya moyo kwenda mbio. Endapo mama mjamzito unahisi mapigo yako ya moyo yanaenda mbio, hiyo sio dalili nzuri, chukua tahadhari mapema. Kuchoka kupita kiasi, yaani wachoka hujui sababu ya wewe inayokufanya uchoke, hiyo sio dalili nzuri ya wewe mama. Jaribu kwenda kituo cha karibu na wewe ili uweze kupata uchunguzi wa afya yako. Mimi naomba nitoe wito tu, kuna dalili nyingi nyingi nyingi. Endapo mama unaona una hali tofauti tu ya kimwili wako, jaribu kusogea kituo cha karibu ili uweze kupata huduma hiyo, ili kuweza kumwokoa mtoto na maradhi pamoja na kifo wakati mwingine. Kwa hiyo ukiwa kama ndugu, ukiwa kama jamaa, ninaomba uchukue tahadhari hizi, najua dalili hizi, ili iweze kumsaidia mama aliyekuwa karibu na wewe. Ili uweze kujifunza zaidi, naomba subscribe kama hujasubscribe hapo chini, abonyeza hapo kengele ili uendelee kujifunza mambo mengi kuhusiana na afya yako. Kwa maoni zaidi unaweza ukacomment hapo chini ili nijue ni kitu gani ambacho unahitaji kujua zaidi, na nipo tayari kukuelekeza. Asanteni na nashukuru kwa kunisikiliza.